Wanawake wengi hawajui mwanaume wake anapendezewa na nini. Umeviona hivi? Hivi ni vikuku vya miguuni. Unajua saizi ushafanya shughuli zako zote, saizi mume wangu karudi, muda huu wa kupanda kitandani kulala. Hakikisha una vikuku vyako miguuni. Wengi vikuku wanavitafsiri vibaya, lakini sio kweli, huu ni urembo. Mume wako anaanza kukuchezea miguuni, anakukuta na vikuku. Umevaa mtoto wa kike vikuku vizuri, miguu imependeza. Usisahau hizi za kiunoni. Mwanaume mwingine akiona shanga nyeupe anafurahiwa, anachanganyikiwa. Mvalie shanga hata mbili tatu, kiuno kipendeze. Anafanya tendo la ndoa, anashikashika shanga, anashikashika miguu, anafurahiwa, ana enjoy mume wako. Sio kila mwanaume unahisi tu nitaingiliana naye, nitafanya naye hivi, nitafanya naye vile. Mwanaume mwingine analizika na vitu ulivyovivaa mwilini mwako, akivipapasa tu yeye hoi. Kuna mwanaume mwingine anapenda shanga nyeupe. Ukimvalia shanga nyeupe ambayo haina marangi rangi mengi, anafurahiwa. Umewasha taa, umelala naye mume wako, umempa mgongo, umempa tako, analiangalia tako likiwa jeupe limeng'aa, halina ukurutu dada. Umelipaka mafuta, mwili unanukia, kiuno kinang'aa. Mwanaume anachanganyikiwa, akikugusa anahisi amegusa malaika. Akigusa mguu una vikuku umevaa. Sio kuvaa vikuku eti kumshawishi mwanaume, hapana. Mwanaume wewe mwenyewe unavyojiachia kwako ndio mwanaume atavyofanya. Msimamo wako wewe mwanamke, basi ndio mwanaume atavyokupeleka hivyo. Lakini sio kila mwanaume akikukuta tu umevaa kikuku basi unafanya hicho kitendo. Ufanye kitendo hicho. Hivi vikuku ni urembo. Vaa shanga na shanga, kuna wengine anavaa shanga kiuno kinakela. Usitegemee tu kuvaa shanga 20 10 kiunoni ndio kumfurahisha mwanaume. Shanga zako chache tu vaa. Vaa shanga zako mbili tatu, kama una cheni yako vaa cheni yako nzuri yenye kumetameta. Mwanaume anachanganyikiwa. Mwanaume anajua pa kupapasa wapi. Sio unalala na mwanaume kama unalala na mumeo kama ukalala na mwanaume mwenzie. Kila anapopagusa labda umesuka ndo anajua huyu mwanamke. Mwanamke uvae urembo unapolala na mwanaume wako. Sio unavaa shanga kibao, kiuno hakijulikani kiko wapi. Rangi ya kiuno chako haijulikani iko wapi. Vaa shanga zako chache. Mume wako akikupapasa ana enjoy, anafurahi, anafurahiwa tendo. Mwanaume mwingine hawezi kufika kileleni bila kukushikilia mke wake, kushika shanga, kushika urembo uliokuwa nao wewe mwilini mwako. Watoto wa kike, tujiongeze kwenye tendo la ndoa. Tujiongeze, sio mpaka mwanaume akwambie tigeuka. Wewe mume wako unaona staili tushakaa ndani ya dakika kadhaa, mume wangu tugeuke hivi. Staili tushakaa ndani ya dakika kadhaa, mume wangu tugeuke hivi. Mbadilishe badilishe mume wako. Na imani na yeye atafika panapotakiwa, atafika kileleni, atakojoa hasa, atalizika. Nadhani tumeelewana kwa wanawake na wanaume.